Hiyo ni party ambayo hatupasi kusimama nayo, na wana ODM ni wajanja sana, walishasoma ground kabisa, ndio wakaona kitambo waform hiyo maneno ya ODM party ili wajione venye watakuwa na sanguenya pesa ya wananchi, wakuwa wanaona venye watakuwa wanatumia pesa ya kupeleka maendeleo kwa ground, au wanajinufaisha kwa hiyo party yao peke yake. Kwa hivyo hiyo ODM iharibike tu kabisa. Mi hapo kwa ODM nilikuwa tu na mwenye nilikuwa nimeprefer sana ni baba na yuko, au wenye wamebaki bado ni.
Yeye alishakufa politically, yeye hayuko. Na mimi nataka niseme hivi, Ruto yeye akiangalia, anaangalia kona zote, anaona Rigathi Gachagua, anaona Matiang'i, anaona Kalonzo Musyoka, anaona mwingine anaitwa Eugene Wamalwa, anaona Natembeya. Ruto anaangalia, anaona sasa hapa nani anaweza nitoa hapa hivi. Wacha niwaambie, hii grupu mnaona hii, hakuna mtu ako ready kupambana na Ruto, na mimi siwadanganyi. 2027 mwaka ujao tukutane kwa hii kiwanja. Kama hawa watakuwa wametoa Ruto, aki mchukue chupa mninyoe nayo hapa, mninyoe na chupa hapa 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 kwa kichwa hapa, kama watakuwa wametoa Ruto. Hiyo siwadanganyi, hiyo niko na 100% sure, niko na 100% sure hakuna mtu atatoa Ruto, and I'm telling you the truth. Na hiyo ninaapa mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye atatoa Ruto hapo. Hiyo wacha niwaambie ni ndoto ya mchana, na kama uko unadanganywa usiku na mchana ati Ruto atatoka 2027, my dear friend, wewe tu anza tu kuzoea Ruto mpaka 2032.
Na akikufa
Hiyo ni kitu yenye iko. Kukufa ni ya Mwenyezi Mungu. Hata Raila Amolo Odinga pia amekufa. Hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Huwezi katia mtu kukufa. Lakini mimi nawaambia Ruto yeye alikuwa nje kwa kichaka kwanza. Na ndio kwa maana mimi nawaambianga msemo mmoja hapa hivi. Kama huyu mamba amekuwa nje, amekuwa kwa kichaka, mumeshindwa kumuua. Je, pale kwa bahari mtaweza kumuua? Hamwezi ua. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, hata mimi sikuwa napenda Ruto, lakini nikaangalia nikaona, hey, hii ndo barabara. Ukiangalia mtu kama Ruto, hata siasa yake ni ya kuigwa, kwa sababu Ruto yeye saa hii anasema, mkikumbuka Ruto alisema, nyinyi mtaanza kusema mara Kasongo must go, mara sijui one term, mara sijui mwizi amewapanga by election, amewafieka. General election bado atawafieka, kwa sababu Ruto ni mtu ako smart hapa hivi. Ruto mimi namfananisha na huyu mnyama anajiita ostrich. Ostrich unaweza mdharau, lakini ostrich akiinua kichwa hivi, yeye anaona town huko na yeye bado kwa hapa Jacaranda. Na ostrich akitoka mbio, yeye anajiamini kwa mbio na ako na wisdom. So wisdom Ruto yeye ni mtu ako na wisdom, na Ruto ni mtu kama ostrich. Kwa hivyo mimi nawaambia, hii naye nawaambia Wakenya wazima, hii mkae mkijua Ruto anarudi miaka ingine 10. Hii siwadanganyi na siwafichi. Kama Rigathi Gachagua anawadanganya, Rigathi Gachagua yeye ni project. Rigathi Gachagua yeye ana fight kwenda ana fight vile pia yeye atakuwa kwa hiyo table. Rigathi Gachagua yeye ni interest yake iko hapa. Matiang'i ndio huyu, atarudi tu Amerika huko. Kwa hivyo mimi nawaambia kama mnajidanganya ati mtatoa Ruto, mimi naye nimewaambia 100% sure, na mimi niko na sure na 2030, 2027 tukutanie kwa hii bunge, nikwambia amerudi ama hajarudi. Thank you.
Haya, Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Mimi natoka kule Western Region, na mimi mmeleta hapa mada mzuri sana ati Edwin Sifuna kwa nini hakukuwa huko Mombasa na mzee mwingine wa 90 alikuwa anatoa statement huko. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi, Edwin Sifuna sio lazima aende mkutano ya ushenzi. Mliona Muluya hapo kwa hiyo group. Kwa hiyo group simuona tu Mkisii Simba Arati.
Mtu wa Saudi Arabia anaitwa gavana wa Mombasa, Saudi Arabia. Aya, mtu wa Kisumu kutoka Sudan, ule mzee wa 90. Sasa sisi hata Osotsi, Caleb Amisi, Edwin Sifuna hamjawaona. Na mimi nashukuru watoto wetu kukosa kwenda mkutano ya ukumbavu kama hiyo. Niliwapea warning, mkasema ati nyinyi mnajiona mnatosha. Before hii January ishe, hiyo chama itakuwa Sudan. I am promising you. Siwadanganyi. Edwin Sifuna, Osotsi, lazima tuhakikishe ODM imekufa ndio tufufue yetu. Hatuwezi kuchangia chama kutoka ianze Waluya wameichangia, ati Mluya asiongoze chama, muende muhaye mzee mwingine aoni mbele, aoni nyuma,
Saidia na mada.
ati akwe party leader. Haitawezekana. Hiyo chama lazima ikufe na mjipange. Saa hii nimeona mmeenda mkafufua mjamaa mwingine anaitwa Owalo, ati endi anawapeleka Kana. Saa ingine nyi watu wa Nyanza bwana, mnachekesha watu. Sasa ule jamaa shughuli mnaweza fuata. Mimi acha niwaambie watu wa Nyanza, na mnajua sisi Waluya tunawapenda, si ni hivyo?
Gani?
Tumetembea hii barabara pamoja, tumekula tear gas pamoja. Huyu baba ametupigia kipindi kuwa yeye ni Mluya pamoja, tukampigia kura. Mimi ninawaomba watu wa Nyanza, saa hii Waluya wameona mbele, hawayuko kwa giza.
Niambie mada.
Nyinyi watu wa Nyanza mnataka kuona giza vile sisi tuliona. Sasa saa hii George Natembeya ako pale mbele, na sisi Waluya tuko tayari kufanya kazi na nyinyi.
Nisaidie na mada ama ukuje uniambie. Kuja uniambie mada.
Na niliwaambia, unajua nyinyi kutoka mwanze kuania urais.
Kuja uniambie mada. Speaker.
Order.
Point of order, Mr. Speaker, yes.
Point of order.
Mimi niko kwa mada ya Owalo.
Haya, Mr. Speaker, the point of order tu.
Order. Just come forward.
Yes.
Owalo.
Mr. Speaker, yes, yeye kulingana na
Wale wamesoma ni wakubwa.
Order, order members.
member.
Kidogo.
Okay, na
Order members.
Rudieni mada, wengine wetu tumefika saa hii.
We. Order.
So inatuhusu aje?
Sawa.
Saa hii ama baadaye.
okay.
We. Look, please.
Mada iko wapi? Na engineer si akuje kwa bunge.
Si usikae hapo na kuambia mada.
Sawa.
Shida yako iko wapi?
Sawa, Mr. Speaker, naheshimu member ambaye ako hapo kwa floor. But kuna mahali pia I disagree with him. The reason why na disagree with member on the floor ni ya kwamba tuachane na mambo ya tribal politics. For the reason why I'm saying so is because yes, yeah, yes.
Au ni mtu wa nduthi, don't take him serious.
Naona tukipiga siasa, yes, tukipiga siasa tusiweke mambo ya tribal politics.
Wacha watu wa nduthi waongee, unajua ni shule wajaenda.
I think from that point, Mr. Speaker, yes, I think from that point, Mr. Speaker, anaweza tumia akili from that point. Thank you.
Aya, sawa.
Madropout msiwapatie nafasi.
Bwana Dennis, umemsikia?
Nimemsikia. Kwa statement ya Owalo, and I quote statement ya Owalo. Aliongea mzuri sana akasema kuwa Nyanza kuna watu wa gani? Yeye ametoka community gani?
Wakisii, Wakuria na Wajaluo.
Ngoja nimalize my friend.
Order, order, please. Order, please.
Wacha kuniheko hapa.
Bwana Spika, nisaidie na mada.
Owalo mwenyewe alisema kuwa ya kwamba eneo yao imechukuliwa hostage na chama cha ODM.
Nisaidie na mada nione.
Yeye mwenyewe anataka akuwe kingpin ya wapi? Ya watu Wajaluo wenye wako huko. Mimi sijataja kabila ya mtu hapa mbaya. Mimi nimesema nyinyi watu wa Nyanza tumefanya kazi na nyinyi, na tumefanya kazi mzuri sana.
We Waluya, Waluya please.
Saa hii safari ambayo sisi Waluya tumeanza, safari ya His Excellency Right Honorable George Natembeya, safari ambayo Owalo anataka kuanza.
Point of information. Point of information.
Owalo anataka kusimama urais.
Point of information.
Order, order, please. Order, please.
Point of information.
Order. Order, order.
Point of information is a must.
Yeah. Ongea peke yako hapa.
Point of information is a must.
Sawa. Haya.
Umesema right honorable. Unajua right honorable ni title ambayo inakuwa earned. Iko na Raila Amolo Odinga peke yake. Unajua hivyo?
Right Honorable ni title ambayo inakuwa earned through school. Unajua ni mtu wa boda, lazima nikufundishe.
Speaker, jokes ka hizi sasa mna entertain hapa. Hii ni nini sasa?
Owalo, mimi niko kwa Madam Speaker. Hao watu wana point of concern ya nini? Owalo anataka urais. Owalo anataka urais. Na nia ya Owalo sio kwenda kwa ballot. Nia ya Owalo ni kuleta watu wa Nyanza, Wajaluo pamoja, awapeleke kwa William Ruto. Hiyo nayo tunajua.
Ati
Order please.
Lakini mimi nawafungua macho. Sasa
My friend. Kwa nini mnapiga kelele hapa?
na mimi siwafungua uoga.
this boy, this small boy who
Wewe Deno, Deno.
Order, order please. Order. Oi.
Lamaloma kana mundu oyo abera utishinje niye nishie.
Order. Order.
Owalo,
Order, order. Fanya hivi.
umesema Owalo kwani ni Mluya?
Order.
Owalo ni Mluya.
Order. Tulia, tulia, order. Tulia, order please.
We bwana, usiniuzie uoga, kuja unipige. We unafikiria na kuogopa wewe?
Order.
Kuja wewe, kuja. Mimi naongea kuhusu Owalo. Owalo ni Mluya. Usiniletee upumbavu bwana.
Order, order. Wewe nani tulia bwana hapo.
Unatishia nani?
Order.
Kuja unipigie hapa.
Order please.
Deno ongea, ongea Deno. Bunge itaisha kwani ni yake?
Kwani Owalo ni Mluya?
Order.
Kwani ni yae?
Fanya hivi.
Bunge ni yae?
Oi, oi, oi.
No.
Order, order, order.
Anamwambia itaisha ni yake. Ama yeye ni nani kwa hii bunge?
Order nani? Oi, nani? Oi.
utatushinda.
Deno ongea.
Fanya hivi.
Ongea.
Fanya hivi.
Hii siasa ya Owalo mlileta ya
Oi, nani share?
we piga.
Order please.
Tuseme, sema, sema nisiongee.
Ai, kwani wewe ni nani? Mwambie aseme. Aseme yeye ni nani? Yeye ni nani kwa hii bunge ati akisema?
Oi, hii kelele
Natamani sana.
Yeye ni nani? Peleka maki kwake.
mna nani ako na swali hapa?
Natamani sana. Mimi natamani baba, natamani.
Nimetusi nani?
Umetusi nani?
Natamani baba. Mimi naweza kupanguza.
Speaker, control goons.
Ngoja, ngoja ongee yake atoke kwa floor.
Mimi naweza kupanguza.
Malizia.
Mimi naongea maneno ya Owalo. Naongea maneno ya Owalo.
Ndio naongea ukabila hapa.
Mwingine hapa ananipigia kelele. Owalo si Mluya, Owalo sio Mkisii, Owalo sio Mborana, Owalo ni Mjaluo. Sawa? Na usiniuzie uoga.
Na utatusi Wajaluo.
Wacha niseme hivi.
Ah, wewe.
Mimi nataka kusema kitu kimoja hapa.
Oi, order bwana, oi. Wewe bwana, oi please, nani?
Sitoki.
Order, order, order please. Wacha mema malize time yake atoke kwa bunge. Please, order. Mimi nataka malize time yake atoke. Baki dakika moja. Wacha ongee point yake, nitakupea time ongee point.
Mimi naongea kuhusu Owalo. Na mimi hata mkipiga kelele, wacha niwaambie, sisi Waluya tumeona mbele. Kama mnataka kupotea, tutawapoteza. Hiyo nayo sio siri. George Natembeya mpaka karibu, anataka urais. Nyinyi watu wa maji, mkuje tufanye kazi na Waluya, muone mlango ya mbele. Kama hamtaki, mtaendelea kuona mlango ya nyuma, my friend. Na 2027 wacha niwaambie, piga hapa kelele. George Natembeya kae hapo mbele, ni wapate. Umeona ile kitu ananifanyia? Umeona ile kitu ananifanyia?
Order, order.
Mimi wacha hapa, siwaogopi. Siwaogopi. Owalo, we kwenda, acha niongele kitu naongea. Owalo ameresign leo. Anataka urais. Vile anataka urais, mahali anaenda kusimama ya kwanza, aendi kusimama Nyanza, aendi kusimama Western, anaenda Ujaluoni kusimama huko kwa watu wake kwanza.
Kama mimi anakuangalia hivi na huyu. Kama mimi anakuangalia hivi na Deno anakuangalia.
So mimi nawachanua watu wetu, maana nyinyi tumetembea pamoja na staa ya Mwenyezi Mungu. Joshua ambaye anaitwa George Natembeya ako hapa karibu kwa mlango. Nyinyi mkuje tufanye kazi na nyinyi. Kama hamtaki, so mmezoea kuingia mlango ya nyuma. Walai hii jaribu. Hii jaribu. Hii walai mtakula ngumi. Hii mtakula ngumi. Na hakuna mtu atanishtua.
Njia mzuri.
Ya yeye kurudi kwa kiti. Saa ingine ile maneno nitaongea hapa hautapenda, lakini ndio ukweli. Mimi nasema hivi, nawapea example. Kutoa rais mwenye ako kwa kiti sio rahisi, sababu hata yeye pia halali. Nataka mkumbuke tuko hapa jirani na watu wa Tanzania hapa. Kuna mama anaitwa Suluhu Hassan. Walisimama kura, kura ikapigwa, ikahesabiwa, akaamua anaapishwa kwa kambi la jeshi, na maandamano ikafanywa na ikaenda hivyo. Alafu wengine wanasema one term. Nataka niwarudishe tena Ivory Coast. Ilikuwa rais President Ouattara. Huyu Ouattara kura ilipigwa ikahesabiwa, ilikuwa ni kama alishindwa, lakini ndiyo rais kwa sasa. Nataka nikurudishe Cameroon. Kuna President Paul Biya wa Cameroon, ni 91 years, na yeye kura ilipigwa pale. Nini ilifanyika? Nani rais sai? Sasa my friend, mukileta hii mchezo ya tikitaka hii ya Kalonzo Musyoka na mtu kama Riggy G na mwingine anaitwa Natembeya. Natembeya atatembea na atatembea na atatembea, mwishowe rais ni William Samoei Ruto na atabaki tu akitembea. So mwingine anasema hey, natoa maoni yangu, hii natoa ni yangu. So wakati mtu yeye anakudanganya ndugu yangu, rais kutoa kwa kiti si mchezo. Alafu mwingine mwenye anataka aingie kwa TikTok anakuja hapa kusema yeye anakufa na Wajaluo, sababu anajua tukikuja pande hii sisi ndio wazuri kurusha mawe. Sisi tumechoka na hiyo, haturushi mawe tena. Wewe ukitutafuta sababu ya mawe ng'oo, hakuna, haturushi mawe. Hata Umosi wana hawa alisema hapa kitu mzuri, alinifurahisha sana. Ati sisi sasa tuko side mahali tear gas inatokea. Sasa wewe badala ya kupiga kelele, enda utrain vile utashika tear gas ukirudisha. Sababu sisi tulifanya hiyo. Lakini wewe unakufa na Wajaluo. Utakufa na hutaamuka. Haturushi mawe. Sahii kama unasema ODM ikufe, si ikufe tu. Sisi tuko kwa serikali. Wewe ikikufa na uko huko nje, si ni shauri yako. Kuna jamaa hapa alikuwa anaitwa Songa Songa. Huyu Songa Songa ni rafiki yangu sana, lakini kama ako hapa, hata kama hayuko, endea Songa Songa, umwambie Songa Songa, hebu Songa Songa, nikae karibu na wewe, na umuulize kweli Songa Songa, huyu Ruto atatoka kweli? Songa Songa atakuambia ile tunafanya tu ni siasa, lakini Ruto hatoki. Asanteni sana.
Sifuna anaweza enda na Gachagua. Si rahisi venye mnafikiria, si rahisi venye mnafikiria. Siasa ya baba Raila Amolo Odinga bado inachezwa hivyo hivyo. Imegawanyika mara ngapi? Mbili. Wanga anasema ako serikali, Sifuna yuko kwa serikali. Tunajua game inachezwa. Alafu 2027 wanasimamisha president. Hiyo tunajua ni watu wa ODM tunakuwa hivi. Sasa msikuwe na haraka sana watu wa ODM, tulieni, tutawapanga. Number 2, mwache kusumbua Sifuna. Sifuna ako right. Hata nyinyi mumeona juzi kitu kimehappen. Oh, Sifuna atoke, Sifuna atoke, Sifuna. Kidogo mnaona anapewa hug na Mama Ida. Mkaanza oh, eti ni wa hug Sifuna alikuwa ameenda. Eti alikuwa ameendea hug. My friend, hii siasa itakangi makasiriko. Wacha kukasirikia siasa.
Eti oh, lazima aende. Mtu asimama hapo kwa kamera, lazima Sifuna aache kuwa SC ODM. Kama nani? Wewe kama nani? Wewe uliweka Sifuna hapo kama SC ODM? Sifuna bado ni msemaji wa ODM. Na hata baba alisema kabla hajakufa, Sifuna akisema ni ODM imesema. My friend, hiyo kitu usiwahi toa kwa akili yako hata siku moja. Kidogo kidogo Oburu Odinga ndio huyo ako na Sifuna kwa ofisi yake. Haki ya Mungu, hata kama nyinyi hamna macho. Na Mswahili alisema mwenye macho ambiwi tazama. Yaani umeona Oburu Odinga na Sifuna. Kesho Gerard Gay anasimama anapanua mdomo. Eti Oburu ni rafiki yangu sana. Nataka kumadvise atoe Sifuna kama SG ODM. Gerard Gay pole. My friend, watu wa UDA kujeni pole pole tuwaambie venye ODM huwa inapangwa. Hata si wenyewe sasa tunanyamaza tu, tunajua kitu kina happen. Mkae rada, labda hata huyo Oburu Odinga ndo tunaleta kama president 2027. Si eti haizi pita. Kwani ODM ishaipatia president? Wachana nayo, nimewaambia sisi bado. Sisi tuko sawa. Sasa nyinyi msijali, eh? Tulia. Tulia tuwapange, eh? Tunacheza game yetu. Wanga akipiga kelele tunajua Junet na Wanga ndio tumetuma huko. Waende wachokoze chokoze huko waseme oh oh. Lakini Sifuna na Babu hao wako tu pale pale. Oh, hatuingii serikali, hatufanyi na hii serikali, lakini tunajua ODM ni akina nani. Spirit ya Raila Amolo Odinga bado ni ile ile. Haijawahi change. So mimi naweza waambia hivi. Acha kuchukia brother yako mwenye ako karibu eti juu amesema yeye ni one term, wewe ni two term. My friend, watu ODM tusidanganyane hapa eti mko two term. Tusidanganyane, kuleni tu. Kuleni tu kwa two term, lakini tusidanganyane. Tusidanganyane. Sai wakati Oburu Odinga atasema tu sasa tunaenda hivi, na unajua baada anakuzia kuzia, anakuzia tu kidogo, oh 2027 tunatoa tuko na presidential candidate. Unasikia tunabadilisha akili. Mimi hata venye niliona tu Sifuna na Oburu, akili yangu ishatoka kwa Gachagua. Nisharudi ODM yani mara moja. Mara moja. Na ndio maana niliwaambia sisi watu wa ODM tunajua kujipanga. Na tumejipanga. Sasa nyinyi msiulize eti na atapita. Eti mtu anauliza eti Oburu akisimama atapita. Kwani baba aliwahi pita? Fanya hivi. Nyinyi mtuachie ODM, sisi wenyewe turani ODM kama watu ODM. Asanteni sana.
Mada number 1. Gachagua downplays Kamba votes in relation to Kikuyu votes. I am not in the habit of addressing an academic dwarf, somebody who got a D plus and rose through the ranks. So what I'm trying to say is Kambas should be respected. Wakamba lazima wapatiwe heshima yao. Wakamba ni wakabila kama Kenya, ni kama Wajaluo, ni kama Wabukusu, ni kama Wamaragoli na ni kama Waturkana. Kwa hivyo Wakamba wapatiwe heshima yao. Mimi sita address hiyo mada number 1 juu mimi mtu ambaye hajasoma sasa nasema namuongelea kuhusu nini? Huyo wacha address hiyo na Deno ule jamaa boda boda ako.
Speaker, hii ni personal.
Point number 2. Owalo to vie for president, attack him. I'm not going to attack Owalo. Owalo is a Kenyan citizen, just like any other Kenyan citizen. Even me, who has told you that it's not, it's just that I've not declared. Ford Kenya will be on the ballot. Ford Kenya will be on the ballot. We have not chosen the presidential. Bwana Speaker. Ford Kenya will be on the ballot. And if Wetangula does not want to vie for presidency, I will be on the ballot. If Wetangula does not want to be on the ballot, I will be on the ballot. So people should respect Honorable Owalo. Owalo has done so much for this country. Owalo is the patron of Gor Mahia after Raila Amolo Odinga demise. So Owalo, through the Owalo Foundation, Gor Mahia has gotten a bus. Everybody knows. Point, matter number 3, you know when you're a professor, you speak Points slowly and very fast. Passaris sexually misbehaves in public. Honorable Passaris is a woman, and women are sex objects. So Esther Passaris should be respected. I'm a father to a girl called Brianna. Respect women. Respect women. Women in this country must be respected. It's very obnoxious. It is cantankerous. It is maligning. It is cajoling. It is hoodwinking. And it is bamboozling for people to downplay Esther Passaris. Esther Passaris is the women rep of this county. And she's a woman rep of ODM. She deserves respect. The last murder on Iran versus America. Can it lead to a World War III? You have a question? World War III, these world wars are things that are created by the United States of America. There has never been a world war. There has never been a world war. We should redefine our history. As a teacher, now, you know I have many degrees. So let me speak as a teacher. What we need to know is that there has never been a world war. Iran is an independent country. United States of America is an independent country, and Kenya is a sovereign country. So claiming that there is a world war is far-fetched. There's never been a world war. You know, people think that if you know English, you are intelligent. English is not a measure of intelligence. Personally, I'm intelligent. You are an academic dwarf. You are intellectually incapacitated then, if I know that one. Intellectually, you are a dwarf. What I'm trying to say is, there has never been a world war. This one is a creation of the United States of America. For instance, you know what USA used? The least intelligent race is the white man. The brightest people in this world are the Africans, followed by the Asians, and then the people from North America. The white man is the least intelligent person. They came with the English language to colonize us, which they did. The missionaries, when you are told that John Craft discovered before they came, Fort Jesus was there, right? Built by the Portuguese in 1884. So when you come and tell us that it is the white man who discovered these things, that one is far-fetched. As I finish, I want to say this. Karl Marx says that religion is the opium of the masses. It is the religion people are hoodwinked. If Prophet Owuor, for instance, is a true prophet, my brother is dead. I want to urge him to come to Chiromo Mortuary and raise my brother. Chinua Achebe, in his book, A Man of the People, page 67, paragraph 4, line 3, says that unless a penis dies when he's still young, it must one day enter bearded meat. Bearded meat is pussy. Thank you very much.
Democracy, Mr. Speaker. And everyone is allowed, Mr. Speaker, to say whatever he thinks, Mr. Speaker.
Hey, karibu inaongea kizungu.
But mimi kama Oria, Mr. Speaker, I cannot respond to academic dwarf. No. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Sawa sawa baba, hiyo ni tamu.
Speaker. Mr. Speaker, I'm coming from Lowland, Mr. Speaker. Siaya County, Mr. Speaker. Na kwanza kwa boma yetu, mtu mjinga sana mwenye niseme hajasoma sana, Mr. Speaker. Aliingia college, after kuingia college akaachia katikati. But Oria Tibim ni mtu amesoma nje.
Wakili ni ukweli.
Unataka kuita Oria Tibim mtu mjinga?
Awe ni wakili.
My friend. So Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada. Speaker, kwanza mimi ningependa kuurge members wa hii bunge la mwananchi Jacaranda. We have limited time, Mr. Speaker.
And your politics will determine, Mr. Speaker, whether you will remain in this ground ama utasonga mbele. Mr. Speaker, tuacheni siasa ya ukabila, Mr. Speaker. Mimi unaniumizanga sana, Mr. Speaker.
Kabisa.
Inaniumizanga sana, Mr. Speaker, mtu kukuja hapa kusema ya kwamba hao watu wa maji, sijui hao watu wanapenda kuingia na mlango ya mbele ama nyuma, Mr. Speaker. Kila mtu ako na strategy ya siasa yake, Mr. Speaker. Ukienda, Mr. Speaker, ukienda France, Mr. Speaker, France ukijaribu tu kusema tu eti huyu ni Mkenya tu, this is a Kenyan, Mr. Speaker. Hiyo ni kama umemake, hiyo ni treason, Mr. Speaker. So hapa tukisemana vitu tuseme vitu yenye inaweza saidia nchi yetu. Nataka kuongelea about hii issue ya Gachagua, Mr. Speaker. Gachagua, you cannot be the president of this country.
Oi.
Na hii nitakuambia kila siku. Gachagua hawezi kuwa president. The interest of Gachagua is not us, Mr. Speaker. Gachagua kuna interest yake peke yake huko. Amekuwa impeached deputy president. What have you done so far? Ulikuwa DO, wakati ulikuwa DO, what were you doing? Ni kumwagia watu pombe. Alikuwa dictator. In fact, Gachagua is worse than William Samoei Ruto. Mimi nikipata Gachagua kwa ballot na nipate Ruto, napigia Ruto kura. Siwezi vote Gachagua. I cannot be mad to vote Gachagua in. So mimi ningependa kuambia Gachagua, watu wanakudanganya ukuwe president wa hii nchi. Better hata tusikuwe na president, better Ruto aende hadi miaka 50 years. Basi sio Gachagua. Gachagua ni dictator. Na hizi vitu dakika kidogo unaona Gachagua amepigwa tear gas. Hizi ni sympathy, yeye anachora na watu wake wampige tear gas. Kwa sababu Gachagua akona nini? Akona nini?
Spy.
Spice. Akienda mahali hao watu wako anawaambia piga tear gas ndani ya kanisa. So we shall not allow nonsense of Rigathi Gachagua.
Hey, kizungu kubwa.
Stupidity, radical, conical, ridiculous.
Hey. Hey! Hey! Hey, boy somo.
Nasikia? So Mr. Speaker, I'm not here, Mr. Speaker, to enrich anyone, Mr. Speaker. But I'm here, Mr. Speaker, to split out my mind so that Kenyans who are outside there, Mr. Speaker, wajue tunaumia kwa nchi yetu. Na wakina Rigathi, you are not the solution of this country. Kalonzo, Mr. Speaker, there's a time hapa nimehesabu vitu Kalonzo amekuwa, Mr. Speaker. Kalonzo amekuwa vitu mingi. Kalonzo amekuwa nini, foreign affair, CS wa foreign affair, nini, CS of education, vice president. Kalonzo amekuwa vitu mingi. CS wa home affairs, huyu Kalonzo. Sasa hii watu kama hao wanataka kukuwa president. What do you want to change in our country?
Chungwa nusu.
We want fresh minds bana. Tuna Kalonzo akikuwa president sahi, asema anaenda two terms, atakuwa na miaka ngapi? Atakuwa na miaka ngapi? Tuko na maviongozi wenye wanaweza badilisha hii nchi yetu. I don't have any hatred with you, Kalonzo Musyoka.
Wanaweza imba wakuwe na pesa.
Lakini mimi naangalia future yetu na future yenye watoto tunazaa. Mr. Speaker, sasa mimi niko na watoto wa sita. Lakini nikipigia mtu kama Kalonzo kura, au watoto watakuwa na future. Heri nipigia young leader mwenye ako na future na mwenye ako na miaka ndogo. Angalia Burkina Faso, ako na miaka ngapi? 35, 38 sijui. Na ako president. Watu kama hao ndio wanaweza endesha economy ya nchi. Lakini mtu ako 80. Kalonzo ako na nini hapa Dubai? Ako na moteli Dubai, manyumba, restaurants. Sasa ni nini anataka kusaidia nayo nchi yetu ya Kenya? Sisi tunataka maviongozi wenye wanaweza badilisha nchi yetu. Hatutaki cowards na hatutaki watu wenye tukisema wanaenda mbele wanarudi nyuma. Mr. Speaker, it's normally at me, Mr. Speaker, nikiona mtu kama Kalonzo anasema anataka kuwa president. Gachagua anataka kuwa president. Heri watu kama Natembeya kuwe president.
Hapo sawa.
Yes.
Ongea.
Kwa sababu ukiona Natembeya, Mr. Speaker, amekuwa regional commander, Mr. Speaker. When the guy was regional commander, Mr. Speaker, alikuwa na work accurately, Mr. Speaker. Na hakukuwa anataka mambo ya criminals. Criminals affairs, huyu jamaa alikuwa na deal nayo vizuri. Mtu kama huyu akikuwa president, at least tunaweza ona, kwa sababu ukienda Kitale hapa Trans Nzoia tunaona amenyorosa kazi, amechapa kazi. Mtu kama Natembeya. Na ninaambianga Waluhya, Waluhya huyu ndio mtu mkae nyuma yake. Mr.
Hapo sawa, ongea.
Speaker, Unajua mimi kila siku naambia Waluya, watu wanafanya watchman ni Waluya, watu wanafanya maid ni Waluya, lakini Mr. Speaker, Waluya, Mr. Speaker,
Order, order, order.
Mr. Speaker,
Wewe sasa umeanza kuongea, Natembeya ndio rais.
Order, wait,
so Mr. Speaker,
Order, order, wait.
Mr.
Order.
Speaker, naona Waluya wamechemuka sana. Nyinyi ni watu wetu, ndugu yetu. So, Mr. Speaker, imagine Mr.
Wewe wacha Natembeya, wewe nani hapa?
Speaker, imagine nasema kitu ya important. Mr. Speaker, hii bunge, Mr. Songa hivi Mr. Speaker, songa hivi. Imagine Mr. Speaker, niko hapa kwa hii bunge la Mwananchi Jacaranda. Imagine Ruto anabishana mtoto. Na ako kwa bunge la Mwananchi Jacaranda. Na ni Mluya. Na namtetea. Namtetea so that nani Natembeya muone.
Wewe nyamaza, usitetee mtu anakuwa rais.
Natembeya at least akiona Waluya wanateseka na Waluya wako kwa bunge la Mwananchi Jacaranda. Natembeya ata work hard, atazidi kusukuma ila kuwe president.
Sisi tunaleta Linda Mama.
At the lion amechoka. Eh? So kila mtu amechoka. Waluya wamechoka bwana. Ukienda watu wanaongoja pesa na wana pesa ni Waluya. That's why I'm fighting for you. Ukiona watu wanasoma gazeti na ajui meaning yake ni Waluya.
Umezidi wewe, umezidi. Umezidi.
Order, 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 order.
Tumekuvumilia, wewe umezidi wewe.
Order. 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 Wait.
Wewe ni mteso, angalia kama Waluya wewe.
Time is order.
Oria, umetuingilia sana bwana, ingine tusamee na wewe.
Order, order, wait. Tulieni kidogo. Tulieni kidogo.
Wewe ushaona Mluya anasoma gazeti.
Spika, maneno ya kusema Waluya ndio wewe bwana, tuheshimu wewe.
Sawa, sawa. Umejua hiyo.
Na pia maneno ya wale hapo ilikuwa mimi
Wacha malizia toke alafu rekebishe. Sawa, sawa. Sawa, sawa Jailo, sawa, please.
na withdraw matoke hapo.
Naomba tumunyamaze kidogo. Munyamaze kidogo. Oria, malizia dakika 30 seconds.
Speaker, withdraw hiyo maneno.
So Mr. Speaker, thank you so much, Mr. Speaker. Oria is a voice of people, Mr. Speaker. A voice of a comrade is a voice from God, Mr. Speaker. Sasa mimi na split knowledge kwa watu, Mr. Speaker. Kama sijaongelea hiyo mambo, hakuna mtu kiongozi atajua Waluya kweli wanateseka.
Wewe ongelea Natembeya mzuri, lakini
Niko hapa kwa sababu yenu. Ni Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuambia watu wa ODM.
Natembeya ndio rais.
Na hii nataka kusema without any fear of contradiction, Mr. Speaker. Watu wa ODM, hii ujinga mko nayo muachane nayo. Hii ujinga naona mko nayo muachane nayo, Mr. Speaker. Hii party ya ODM iliwachiwa Dr. Oburu Odinga.
Mzee wa 9
Na ninaona mzee wa 90 ni mamako bwana.
Bwana huyu jamaa tolewe.
anatusumbua sana.
Mr. Speaker, hii party ya ODM kuna watu wanaleta ujinga na hii party ya ODM. Na hii lazima tuseme kama madelegates wa ODM, kama masupporters wa ODM wenye wako kwa grassroots hapa hapa chini. Hakuna venye mtu amekuja hapa tu juzi eti anataka kukuwa party leader ODM. Unasikia wengine wanataka vyeo kwa hii party ODM. Dr. Oburu is the leader and the party leader of ODM. Na mtu yote mwenye ataleta ujinga kwa hiyo party ODM, we shall deal with you perpendicularly. Na tutawafinya kweli kweli, Mr. Speaker. Hatutaki ujinga. Unapata mtu amenona, Mr. Speaker, mtu amenona kama wewe Speaker. Na anasema Mr. Speaker, anasema anataki
Order, order. Oria, malizia nitakutoa. Order, order. Please.
So Mr.
Time is over.
Speaker, hii party ya ODM, hii party ya ODM, Mr.
Time is over.
Speaker, nikimalizia, hii party ya ODM imelea wengi.
Order.
Hii party ya ODM imetoa ma MCAs, imetoa ma governors, imetoa wajumbe. Therefore, the work of you people is to work for people. Sio kung'ang'ana na viti ya yenye mwezani nayo. Party ya ODM ina remain kwa Dr. Oburu Odinga. Kuna madelegate, kuna watu wametumia resources zao, Mr. Speaker, kulinda hii party ya ODM. Wajawahi kuja kwa timeline wakisema eti hii party ya ODM wanataka watu kama Okesala. Okesala ametumia pesa zake, resources zake ku make sure hii party imesimama, ku make sure hii party imestand, lakini hajawahi sema anataka kiti hapo. Then mtu mwenye hajawahi fanya kitu yoyote kwa ODM anasema anataka kukuwa party leader. My friend, Party leader ya ODM ni Dr. Oburu chini ya uongozi ya watu wa ODM na sisi ndio watu wa ODM. Speaker, sitaki kuongelea Esther Passaris. Esther Passaris kushikana na matako, mimi hizo sitaki kuongelea. Kwa sababu the last time niliongelea Esther Passaris alituma message eti anaweza nishika. So sitaki shida na yeye. Lakini tena akishika matako, Mr. Speaker, I will show her that I can destroy her, Mr. Speaker. Thank you very much, Miss. Hakuna haja upee wanaume nyege kama speaker hapa.